Nussura Tendega ambaye ni baba wa familia mkazi wa kata Isakalilo Manispaa ya Iringa mkoani Iringa aliamua kufungua studio nyumbani kwake ili kulea vipaji vya watoto wake wanaopenda sanaa ya muziki kwa lengo la kukomboa muda na gharama, lakini pia kuepusha watoto wake kuiga tabia na matendo yasiyofaa kutoka kwa watu wengine wanaokutana nao kwenye studio za watu mtaani. Akizungumza na Focus Digito TV, baba huyo alisema kuwa watoto wake ambao ni Mussa Nussura maarufu Mussa The Son na Ratifa maarufu Tiffah bado ni watoto wadogo, hivyo inamuia vigumu kuwapeleka studio, kwani kwenye studio za watu wanakuja watu wengi wa aina mbalimbali na wanafanya mambo tofauti tofauti, kitu ambacho kinaweza kuwafanya watoto kuanza kuiga tabia na matendo ya watu hao wakidhani wanachokiona ndio sahihi kwa msanii kufanya.
Mwanzoni tulikuwa tunatumia studio za watu, lakini changamoto ambayo nilikuja kuiona kwenye studio za watu ilikuwa ni changamoto ni moja. Kwenye studio za watu kwanza kuna kitu fulani waliniambia kinaitwa time studio, kwa sababu hawa ni watoto wadogo. Mtoto mdogo kwenye swala la kuimba ina maana anaweza karudia teki zaidi hata ya 5 au 6. Yaani kwa kile kitu kwa producer ilikuwa naona kwake kwa maproducer wengi ilikuwa kama ni mzigo vile. Kwa hiyo ile kurudia take 1, sijui take 2, take 3 ikawa kwao ni changamoto, alafu badala yani kama wanawafokea watoto hivi. Kwa sababu tulikuwa tunakula muda mwingi sana studio. Kwa kazi moja unaweza shangaa tumeenda Jumaa, labda tukwenda rekodi siku za weekend. Tukienda labda Jumamosi, unakuta tunakula siku nzima ya ile ya kule studio za watu zile za kulipia. Kwa kwenye wenye studio wakawa wanaona kama ni hasara. Lakini changamoto nyingine kubwa ya pili ambayo niliona, unakuta kwenye ile studio ya watu wanakuja watu wa aina mbalimbali. Anakuja mtu kavaa mrege, anakuja mtu kavaa vile vieleni vya mapuani vile na vile hivyo wanaita sijui vipuri. Kwa nikaja kuona kuwa ina maana hata wanangu mimi wataamini kwa hicho ambacho wanakiona kuwa kinatakiwa kufanya. Kwa na mimi nataka watoto wangu watumike, yani kupinga kwenye vile vitu ambavyo wasanii wakubwa wanavifanya kama kuvaa maelini na kusuka. Kwa sababu watoto wangu mimi nawalea katika maadili ya dini, lakini pia watoto wangu mimi ni Waislamu. Sisi familia nzima ni Waislamu, lakini tunafanya muziki wa gospel. Kwa hiyo sasa hauwezi kufanya muziki wa gospel huku umevaa kipuli. Hauwezi kufanya muziki wa gospel umevaa hereni. Hauwezi kufanya muziki wa gospel umesuka. Muziki wa gospel umesuka ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo sisi tunataka tuje kivingine, tuje tu yani yale matendo ambayo anafanya wasanii, kwa sababu unajua ukishakuwa msanii ni kioo cha jamii. Kwa kama ni kioo cha jamii, na watoto wetu sisi wanadaka vitu vingi sana kwa haraka sana. Kwa hiyo akiona msanii umevaa hereni au umeweka kipua kile kihereni cha puani, mtoto anaamini hicho kitu ni sahihi kukifanya kwa sababu yule mtu fulani mbona kafanya. Kwa sasa sisi tunataka tuje kwa engo nyingine kabisa, kwa muziki unaweza kufanya bila kufanya hivyo vitu na muziki wako ukaenda kama ambavyo sisi muziki wetu unaenda.
Sawa. Hii studio wahusika ni watoto tu au pia kuna watu wanaweza kutoka nje wakaja kufanya kazi? I mean wasanii wengine wanaweza kufanya kazi hapa au ni kwa ajili ya watoto basi?
Ndio maana tumeita home studio. Maana home studio ina maana hii ni studio ya nyumbani. Kwa hiyo hatufanyi na watu wengine, tunafanya sisi wenyewe nyumbani. Yes. Ni kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watoto wangu tu. Yeah.
Mbele yetu tupo na baba yao mzazi wa Mussa The Son pamoja na Tiffah. Huyu ndio ambaye anawasimamia katika kazi zao, anawamanage, anahakikisha kwamba kazi zinafanyika na zinaonekana. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Nataka moja kwa moja tufahamu kwa Mussa The Son na Tiffah uligundua nini kutoka kwao?
Yeah, niligundua kipaji.
Mara ya kwanza kipi ambacho kilikufanya mpaka ukagundua kipaji kutoka kwa Mussa? Tumzungumzie kwanza Mussa.
Ya, nilikuwa nikirudi kutoka kazini, unakuta wao wamefungulia sebreni mziki, wanakuwa yani wanakuwa wana use sound zile nyimbo za wasanii wakubwa. Alafu Tiffah ana use sound, alafu Mussa yeye alikuwa ana dance. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia, lakini nilikuwa sijaatilia maanani kujua wao ndani kwao kuna nini, kwa nini wanafanya vile vitu. Kwa hiyo mimi niliamini kama wanafanya vile kwa sababu kazi za kufanya walikuwa hawana.
Nimefuatilia, nimeona unawapambania sana, nimeona shows nyingi unakopo nao wakiwa wana shoot, wakiwa wana record. Tumeona wewe unawashika mkono wanao, unawasapoti, umewafungulia studio pia. Studio ipo nyumbani. Yeah. Kwanza tuzungumzie studio. Studio ni nzuri sana. Uliona kipaji kwa watoto ukawekeza, ukafungua studio.
Yeah. Ndio.
Je, studio watoto wanaitumia ipasavyo kweli, wanajifunza?
Au ndo ipo tu?
Yani kwenye swala mpaka issues ya kufungua mimi studio nyumbani, kwanza niliamini ikiwa nyumbani ina maana kwa sababu wao wana kipaji, ni kipaji tu cha muziki, lakini pia target yangu pia wajue wawe ma producers, pia waje kuwa madirector kubwa, na ndio maana nimefanya vitu kama hivi, kwa maana vitu hivi vikiwa nyumbani ina maana wao wanapata nafasi ya kujifunza zaidi, kwa maana sababu hata producers ambao wanakuja hapa nyumbani huwa tunamuomba kwa bwana hakikisha kwenye kila programu ambayo unaifungua hakikisha basi na Mussa na Tiffah wajue hata kidogo, kwa hata program mbili tatu, kwa ili kufanya kuwapa nafasi ya wao kujua nini ambacho anakifanya, kwa sababu anapokuwa anajua yeye ni msanii, akipanda hata kwenye stage mziki ukiwa akiwekewa mziki mbovu, ina maana anajua kabisa hapa nimewekewa kitu ambacho sio, ina maana anaweza akaomba option nyingine, akaomba abadilishiwe baadhi ya setup. Yes, kwa sababu kitu fulani anakuwa anakijua na ameanza nacho tangia akiwa mdogo. Yeah.
Nguvu ambayo unaiweka sasa hivi, tuzungumzie miaka michache mbeleni, unaona nini kutoka kwa Mussa The Son na Tiffah?
Kwa mimi kama baba yao, na ndio maana napata nguvu ya kufanya hichi ambacho nakifanya. Naona mbeleni kuna kitu kikubwa, kwa sababu ukiachana na wao tu kuwa na kipaji, lakini na mwenyewe pia nina target zangu ambazo nimeziweka kwao kutokana na hicho kipaji chao ambacho wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa na mimi natamani wao yani wafike sehemu fulani, kwa sababu huwa napata shida sana ninavyoona wenzetu Nigeria wana perform kwenye makombe ya dunia, wakina nani, wakina Rema na wasanii wengine wengi sana. Kwa ile mimi huwa inanisumbua sana akili yangu kuona kwa nini kwa wenzetu inawezekana vinatokea vitu vikubwa kama vile, kwa nini kwetu sisi isionekane? Kwa hiyo na ramani yangu kubwa sana ambayo nimeiweka kichwani, kwa naamini kwamba ipo siku by the way na sisi tuje tu perform, Mussa aje perform hata kombe la dunia, au tukapiga mashow makubwa sana nje kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania.
Watoto wana vipaji lakini pia wanasoma. Kama baba, unaweza vipi kumanage au kuangalia muda wao wa kufanya muziki na muda wa kusoma? Vipi unaweza kuwapangia hizi ratiba?
Ya kwanza ni mkali sana kwenye issues ya kusoma. Napenda sana wanangu wasome, kwa sababu kwa hichi kitu ambacho anakifanya naamini yani uweze kufanya muziki bila elimu. Tuseme na elimu bila kipaji nawe pia inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nakuwa sana mkali sana kwenye elimu, kwa wanaingia shuleni asubuhi saa 1, lakini wanatoka saa 11. Kwa kutoka saa 11 wanafanya homework. By the way, baada hapo wanaingia wanapumzika. Wanapumzika almost kama saa mpaka saa 4. Alafu hapo kama tukiwa tuna project ya kufanya, ina maana producer zile tunamuita anafanya kazi yao, anafanya usiku, ataingiza sauti labda mpaka saa 5 au saa 6. Baada hapo anarudi kulala. Next time kukikucha wanaenda shule. Elimu kwa mtoto ni kitu kizuri sana na ni kitu kinatakiwa sana kwa mtoto, 100% mtoto anatakiwa apate elimu. Lakini pia inatakiwa sisi kama wazazi tuangalie behind the scene, yani nyuma ya baada ya kusoma anafanya nini kitu kingine, kwa sababu elimu tunapata kwa mujibu wa sheria, lakini kipaji mtoto anapewa na Mwenyezi Mungu. Yes, kwa kama kipaji anapewa na Mwenyezi Mungu, ina maana inatakiwa ushughulikie, kwa sababu Mwenyezi Mungu, kila binadamu alioletwa duniani Mwenyezi Mungu alimpa kitu chake asili, ukiachana na elimu, kwa sababu kuna wengine hawajasoma lakini leo ni mamilionea, ambacho wanashughulikia kile kitu ambacho amepewa, yani amepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba rai yangu kwa wazazi wenzangu kwa waangalie na kipaji pia cha watoto wao.
Sawa. Sawa, kuna kazi moja hivi niliiona inaitwa Unaweza video.
Yeah.
Nikajua kwamba hii ni familia ambayo sanaa ipo ndani yake.
Yeah.
Niliona baba upo mule ndani, Tiffah yupo, of course aliimba Tiffah na Mussa. Lakini pia niliona kwenye drama upo umecheza kwenye scene ya mwisho pale. Nilikuona ulimpiga kofi mtoto. Ulimpiga Tiffah eh?
Nimpige Mussa.
Mussa, ulimpiga kofi Mussa.
Kuna nini hapa?
Mussa alikuwa anaiba hela.
Mussa. Unaiba yote unaenda kufanya nini? Tabia hizi alikufundisha nani? Eh? Kwa nini unakuwa mwizi? Apiga magoti. Chini. Omba msamaha.
Ukiangalia kama ile kofi ulimpiga kweli, tena ulipiga kama mawili hivi.
Nilimtandika.
Baba mzazi unampiga mtoto kofi vile, ni script ambayo director alisema iwe hivyo, na wakati unacheza hiyo sehemu wewe kama baba, ili experience hata tujue ilikuwaje.
Ya, kwenye ile scene ya ile yale maigizo Lengo lilikuwa si kumtandika kile kibao, kilikuwa ni cha kweli. Na nilimtandika mpaka inafika stage Musa ile video hataki kuiangalia. Yaani kwa maana nafikiri nilimtandika kofi la kweli, na nilifanya vile kwa sababu tulikuwa tukifanya, kila tukifanya alikuwa anacheka kwa sababu tulikuwa tunaigiza. Alikuwa anacheka. Kwa hiyo sasa tukaa na muda ukawa unaenda sana. Akasema hii ili director akanikonyeza ili tumalize faster. Mtandike moja la kweli ili asicheke, ili tupate uhalisia. Kwa na mimi pale pale sikuchezea nafasi. Alivyoiba ila kwenye zile draw nikakamata, nilimpa moja hiyo matata kwa
Eh? Kwani ulikuwa mwizi? Eh? Kwani ulikuwa mwizi?
Yeye mwenyewe akili ilimkaa sawa, kucheka kule kukaisha, kwa tukapata na tulifanya ile take ilikuwa ni moja tu. Tukamaliza biashara.
Baada ya hapo inaonekana alikuchukia sana au kuchukia kwa muda
Alinikia lakini nilimbembeleza, nikamwambia bwana, sisi this is my job, ya tuko kazini, kwa hiyo sanaa inataka uhalisia, kwa bila uhalisia ina maana hatuwezi kufika mahali ambapo sisi tunapahitaji. Na kwenye hichi kitu ambacho mimi ninakifanya mpaka hapa tulipofika, na ramani yangu mimi ambayo nimeshajichorea tayari kuwa nahitaji, yani nina draft ambayo nimeshalichora na nimeshapanga na kete kuwa nahitaji nitoke hapa nifike mahali fulani, kwa kwenye zile tabia ambazo sio nzuri ambazo wanazifanya baadhi ya wasanii. Kwa na mimi nimejipanga na nimejizatiti kuhakikisha familia yangu haifanyi vile vitendo, kwa sababu vile vitendo ambavyo vinakuwa ni vibaya kwa jamii yetu ambayo inatuzunguka kiujumla. Kwa sababu ukiangalia hawa ni watoto pia, kwa sababu hata mwanzo wakati tunaanza sisi watu wengi sana walikuwa na ni crush. Kwa nini unafundisha watoto usijui kuimba? Yani wanaamini, watu wengi sana wanaamini muziki ni uhuni. Kwa hiyo nataka nije niwathibitishie na niwaambie kuwa muziki sio uhuni. Kuna vitu ambavyo mimi nimeshaviweka ambavyo vinaweza kafanya sisi tukasogea mbele. Issues ya ukatili wa kijinsia, unajua hasa kwa upande wa mkoa wetu wa Iringa, nyanda za juu kusini, imekuwa na changamoto kubwa sana. Viongozi wetu na serikali yetu imekuwa ikipambana sana kuhakikisha yani mambo ya ukatili yanakuwa yanatokomea kabisa. Kwa hiyo mimi kama baba wa Mussa The Son pamoja na Tiffah, kwa nimejipanga kuhakikisha wanangu wanatumia sanaa yao kufikisha ujumbe kwa jamii na kwa watoto wenzao, kuhakikisha wale wa baba ambao wanakuwa na tabia zile ambazo zinakuwa hazifai zao, tuseme labda kubaka, kulawiti watoto. Kwa hiyo tunataka tutokomeze, yani wana familia yangu mimi itumike kama kuvikataa hivyo vitu vyao, kwa sababu hata mimi mwenyewe sipendi kiujumla, sipendi, na hata huwa najisikia vibaya sana naposikia mtoto wa mtu kabaka au mtoto wa fulani kalawitiwa. Roho inaniuma sana, na huwa na imani na nafikiri kama ingekuwa ndio mwanangu akafanya kitendo kama hicho. Kwa hiyo naomba niwaahidi wa Tanzania na Iringa kiujumla, kwa sisi kama familia yetu tutahakikisha tuna watoto wetu na watoto wangu wanatumia sanaa yao kuelimisha jamii, ikiwezekana watu waache kabisa vitendo, kwa sababu ni vibaya, havifai katika jamii na havifai kwa Mwenyezi Mungu pia. Mimi kama baba siwaandai tu kama wanangu pia kuwa wasanii tu peke yake, hapana. Pia nawaandaa wanangu kuja kuwa baadaye, hata sasa hivi kuwa mabalozi wa watoto, yani watoto wangu mimi watumike kuwakilisha watoto wenzao.
endapo sasa ametokea mtu au sponsor au mdhamini, mtu ambaye anasema bwana, sasa mimi acha niwapush hawa watoto, wewe kaa pembeni nitawasimamia, milango ipo wazi, au kuna conditions zozote ambazo wewe kama baba lakini pia manager una manage hawa ambazo unazo condition?
Yes, kama kuna mtu yote ambaye anaweza akaja kwa maana ya kuwasaidia kuwapushi zaidi ya hapo alipofika. Najua amefika mbali, lakini kama ana mtu yote anataka kuja kuongeza nguvu, ya milango iko wazi, tunaweza tukakaa tukazungumza tukaangalia namna gani ya kufanya. Lengo ni kusogea, lengo ni kufika mbali na kuelimisha jamii. Kwa mimi kama mzazi sina kipingamizi cha aina yoyote. So kama mtu yoyote anataka kuja tuendeleze kwa hapa ambapo nimefikia, so milango iko wazi.